Je, ungetamani kumfahamu mwanaume ni nani na majukumu yake ni yapi? Changamoto zake ni zipi? Na miwani gani anayoitumia kuyatazama maisha? Na kama ukijua wewe miwani hiyo, unadhani utaona nini? Sisi ni Brothers Keeper, na hapa tutazungumza wanaume kwa wanaume. Kwanza tutazungumza kusikiana, lakini pia tutazungumza kusikilizana, na hatimaye tutazungumza kuelewana. Ni sisi kwa sisi kwanza, alafu ni sisi na wewe. Mimi ni Brother Samuel Mazota. Karibu kwenye Brothers Keeper.
Karibu kwenye Brothers Keeper, na sisi ni wanaume ambao tunasikilizana, tunaelewana, tunajifunza. Ni sisi kwa sisi kwanza, halafu sisi na wewe. Naitwa Brother Samuel Mazota na leo niko na Brother James. Karibu sana kwenye show na tutakuwa naye hapa mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wewe mwanaume, karibu sana uungane na sisi na tutaenda kujifunza mambo mbalimbali kwa huyu brother. Karibu sana, na kwanza pole kwa sababu nimekuvalisha vitu ambavyo haukuwa umekuja navyo, lakini sisi The Brothers Keeper tunaamini katika tunu ya kazi. Kwa hiyo mwanaume ni kazi.
Wow.
Lakini tungependa wanaume wakufahamu. Karibu ujitambulishe na uambie wanaume wanaokusikiliza wewe ni nani?
Sasa nashukuru sana Brothers Keepers kwa nafasi ambayo umenipatia na ninashukuru kukutana nawe Brother Mazota. So ninaitwa James Kalekwa, Brother James Kalekwa, na mimi ni mume wa binti mmoja anaitwa Frida na vile vile ni baba kwa watoto wa kibiolojia. Tofauti na hapo ninafanya shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli moja nzuri sana ya uchungaji.
Wow.
Ninafundisha, naandika vitabu, lakini vile vile kitaaluma ni upande wa sosiolojia na upande wa theolojia.
Yeah.
Kwa hiyo niko maeneo hayo.
Karibu sana. Na baada sasa wewe kujitambulisha, tunatamani tuanze kwanza kwa kuifahamu dhana ya mwanamume. Tunatamani wewe utuelezee unamtambua vipi mwanaume, au wewe ukiambiwa mwanaume ni nani unaweza ukamwelezea vipi?
Okay. Concept ya wanaume, kwanza ile ya awali kabisa ambayo kwa mfano ukipewa ujaze form, kuna sehemu mwanaume au mwanamke. Of course sasa hivi dunia imechanganyikiwa. Kuna wale ambao wanaweka tena sijui, lakini mwanaume kibiolojia ni mtu mwenye jinsia ya kiume kwa maana ya maumbile ya kibiolojia.
Okay.
Nafikiri ndio dhana ambayo inaanza hospitalini, kwenye taasisi zote. Ukisikia hongera umepata mtoto wa kiume, maana yake wanaangalia maumbile na ndio inaanzia hapo. Kwa kuanzia hapo ndipo inapoanza, lakini haiishii hapo, inatakiwa kwenda kwa sababu huyu anakuwa na baadaye inaenda kutafsiriwa kuwa majukumu, inatafsiriwa kuwa maamuzi. Kwa hiyo inaenda inakuwa ni dhana ambayo inaendelea kukua na kuendelea mbele zaidi.
Asante. Nimewahi kusoma kitabu chako cha Mwanamume ni Nani na ukawa umezielezea hizo dhana kama hatua. Sasa hizo hatua mtu anazipitia vipi? Na kwa kuanzia kwanza nilitamani kujua tofauti ya mvulana na mwanaume, alafu hizo hatua mtu anazipitia vipi?
Okay. Kwenye kitabu ambacho nimeandika, nasema mimi ni mwandishi. Kwenye kitabu ambacho nimeandika kinaitwa Mimi ni Mwanamume. Ambayo of course ni kama utani kidogo kujisema mimi ni mwanaume wakati tunaona. Kwa ninamsukuma msomaji aingie kule ndani, na kule ndani ninaelezea mahali ambapo wanamume tunachota tafsiri. Kwa sababu kitu chochote unapokisema duniani lazima kuna mahali unachotea tafsiri kwamba ni wapi umeenda kujua we ni mwanamume. So ninasema hatua ya kwanza ambayo tunachotea concept ya wanaume ni hatua ya kibiolojia, Ndio ile ambayo nimeanza kusema, ukisikia hongera umepata mtoto wa kiume au wa kike, nurse au mkunga yule daktari huwa anakuwa ameangalia katikati ya miguu, unaelewa?
Sasa.
Hapo ndio kuna hiyo tofauti. Alafu wakati tunakuwa tunaendelea kujitambulisha hivyo, mimi ni mwanamume, lakini ukiuliza umejuaje au umefahamia wapi, mara nyingi huwa ni katikati ya miguu. Lakini baadaye inaanza kuhama kutoka kwenye kuwa tu kibiolojia. Sehemu nyingine ambapo tunaenda kuchotea tafsiri ni vitu gani unafahamu. Ndio maana kwenye tamaduni nyingi, kwa mfano mkoa wa Dodoma, hizo tamaduni utaziona. Ukienda Manyara, Arusha, ukienda kanda ya Ziwa, hasa mkoa wa Mara, unaona watu wanafundishwa ili wahame daraja. Hawapigiwi tu makofi, hongera umehama, umekuwa mwanamume.
Okay.
Wanafundishwa kwa, wanapelekwa porini, wanapelekwa kama darasani kwenda kufundishwa.
Sasa.
Sasa ni hekima tu ya Kiswahili, anasema usitupe jongoo na mti wake. Na wengi tumesema hizo tamaduni ni mbaya na nini na nini. Of course ni kwa sababu inawezekana kuna labda ibada kule ndani na nini, tunaweza tukajadili hilo. Lakini ya kwamba kuna mafundisho ya kuwafanya watu wawe wanaume, hilo ni jambo la kuzingatia. Kwa hiyo ngazi ya pili ni ngazi ya ufahamu. Kwa mtu anahama kuwa mvulana au utambulisho tu wa kibiolojia kwa sababu ya ufahamu.
Sasa.
Alafu kuna ngazi nyingine, ngazi ya tatu ambayo ni ngazi ya kuwa mume, ambayo ninasema ni daraja la kimaamuzi zaidi.
Okay.
Ndipo ambapo tunachotea tafsiri. Na ukifuatilia kuna watu bado wana struggle. Unaweza kukuta mtu ana miaka 30, ana miaka 40, bado hajafanya maamuzi ya kuoa. Huwa sio tu kwa vile una maumbile unaweza ukaoa.
Okay.
Ni swala la kimaamuzi. Kwa mtu ambaye anafika pahala pa kuamua, na haya maamuzi nasema hivi, ni mtu ambaye anajua hapa duniani kuna wanawake wengi.
Okay.
Na hapa duniani kuna wanawake wengi wazuri wa flavors, mwonekano, maumbile tofauti.
Sasa.
Na unaamua kuchagua mmoja kati ya wanawake wengi kwamba mimi nitapita na huyu hapa, nitaishi na huyu hapa.
Sasa.
Na baada ya kufanya hayo maamuzi, usimame na hayo maamuzi muda wote.
Halo.
Unaelewa? Sasa kwenye vitabu vitakatifu, nikwambia mimi ni mchungaji, kwa hiyo kitabu ambacho nakijua sana ni Biblia.
Ndio.
Kwenye Biblia anasema kwa sababu hiyo mwanamume atawaacha wazazi wake na kuambatana na mke wake. Sio mvulana, mwanamume ndio anaweza akaoa.
Mwanamume.
Ndoa ni kwa ajili ya wanaume, sio kwa ajili ya wavulana.
Nzito hiyo. Ndoa ni kwa ajili
Ya wanaume, sio kwa ajili ya wavulana.
ya nzito sana hiyo, wanapaswa kuisikia kwa sauti kwamba ndoa ni kwa ajili ya wanaume, sio wavulana.
Wanaume, sio wavulana.
Ehe.
So tofauti ya wanaume na boys, wakati naelezea concept ya tatu, boys wanacheza. Unaona, anaweza akawa kwenye ndoa, ana miaka 30, ana miaka 40, lakini mental, kiakili bado ni boy, bado ni mvulana. Kwa anataka aruke na msichana huyu, aruke na msichana huyu, aruke na msichana huyu. Ana umbo kubwa lakini mvulana.
Halo.
Kwa hiyo ni maamuzi, hiyo ni daraja la tatu. Ukiweza kufanya hayo maamuzi ya kuoa, wewe ni mwanamume ambaye ni mume, ngazi ya maamuzi. Alafu ngazi ya nne ni ngazi ya ubaba, fatherhood.
Okay.
Ambalo hilo daraja la fatherhood, ukiliangalia ni kwamba linaambatana na wajibu.
Sasa.
Linaambatana na wajibu. Wajibu wenyewe ni kwamba kuna watu duniani wanakuja kutokea kwako. Labda it will be very interesting ufahamu hivi. Mwanamume kibiolojia ndiye anayeamua jinsia ya mtoto kwa sababu ya zile chromosomes. Anaamua jinsia ya mtoto.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu unatakiwa umpigie simu baba yako umwambie, sema sure, nashukuru sana bana, uliamua niwe wa kiume au uliamua niwe binti.
Na hii hemu izungumze vizuri. Unajua kwenye inapokuja swala la mtoto huwa anaonekana kama mtoto ni wa mama sana. Na siku hizi naona kama kuna sehemu kubwa kama ya malezi yanawekwa kwa mama, na ndio maana naona siku hizi kuna single mothers wengi kuliko single fathers. Hii ikoje? Unaizungumziaje mchungaji? Kumbe baba ana sehemu kubwa kwenye kutengeneza mtoto.
Yeah. Kibiolojia kwanza nimesema baba ndio ana determine Mtoto wa jinsia gani.
Okay.
Na ukifuatilia kuna mambo ya DNA, vinasaba, kuna mambo ya makundi la damu. Baba ndio mchangiaji mkubwa, unaelewa. Alafu vile vile inaweza ikasikika kama ni kimapokeo, lakini mtoto anaitwa kwa jina la baba.
No, haya.
Fulani fulani, ule ubini ni wa baba au unatokea upande wa baba. Lakini vile vile mtoto anatambulikana kwa familia ya baba, naelewa.
Sahihi kabisa. Okay.
Kwa hiyo ubaba ni swala zito sana. Sio actually kuwa sperm donor. Unajua kuna ile kama watu wanachangia damu, kuna watu wanachangia mbegu, anaenda atia mbegu kule, atia mbegu kule, atia mbegu. Huwa nawatania vijana kwenye nitarudia tena kwenye Biblia, kuna habari ya mpanzi alipanda mbegu.
Okay.
Sana naambia hey, hey, usiwe mpanzi. Usiende tu natia mbegu huku na huku, naelewa.
Oh. Hello.
Kwa hiyo kuwa baba ni kuleta watu duniani, ambao ni kazi serious sana, ni kazi serious. Kwa hiyo hao watu unapowaleta duniani, unaona Bwana Yesu wakati anafundisha kuomba aliwafundisha watu waombe hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Alafu baada ya kuomba hivyo anasema utupe leo riziki yetu.
Riziki yetu. Yeah.
Kwa hiyo kuwa baba ni kuombwa riziki.
Okay.
Kuwa baba ni kuombwa mahitaji.
Kwamba kuwa baba ni kuombwa riziki.
Ni kuombwa riziki, ni kuombwa mahitaji.
Nzito sana hiyo.
Yeah. Kwa hiyo hayo ndio maeneo manne ambapo tunachota tafsiri ya wanaume. Kwa kuna watu wanaishia daraja la kibiolojia. Kuna watu wanasogea mbele kidogo wanaenda daraja la lile la ufahamu.
Okay. La ufahamu.
Kuna watu wanaenda daraja mbele la kuwa mume.
Anakuwa mume.
Alafu ngazi ya juu climax kabisa ni kuwa baba.
Ni ya kuwa baba. Na leo Brothers Keeper tuliandaa matunda hapa, naomba nikukaribishe Brother James, unaweza ukapata zabibu hapa wakati tunaendelea.
Nashukuru.
Na umegusa kitu muhimu sana kwamba haya ni madaraja ambayo mtu anabidi aende kwa hatua na kila moja lina sifa zake.
Nashukuru sana.
Sasa kuna usemi mmoja ambao nimewahi kuusikia ukiusema, sijui kama unaukumbuka, kwamba mwanamume atalipia gharama. Sijui kama unaukumbuka. Na huu usemi una maana gani? Nini kiko nyuma ya huu usemi?
Bro, nikwambie, kama ambavyo nimesema ya kwamba mwanaume ukiangalia kote unaona ni kama kuna wajibu huko kwenye mabega yetu. Sawa. Na mwanamume ukiangalia kuanzia kwenye vitabu vitakatifu, ukiangalia kutokea kwenye mapokeo, mwanaume ndiye ana wajibu wa kuangalia uendeshaji wa familia, uendeshaji wa jamii yake. Mwanaume ndio mlinzi, mwanaume ndiye breadwinner, mwanaume ndiye mwalimu, ndiye kiongozi. Kwa hiyo chochote kizuri ambacho tunataka kuona kwenye jamii, whether ni vitu vya kiufahamu, vya kimaadili, whether ni vitu vinahusisha nguvu, vinahusisha fedha, vyote hivyo anayetakiwa kuvilipia gharama ni mwanaume. Ni mbaya mwanaume kukaa kama spectator, mtazamaji, anasubiri mambo yatokee. Mwanaume anapaswa kuwa proactive. It will be funny, nimeona matunda ndio imeclick kichwani.
Ndio.
Na najua wote tunakubaliana ya kwamba walau tunakubaliana ya kwamba wanadamu wa kwanza Adamu na Hawa.
Yeah.
So ukisoma hii narrative kwenye Biblia, ukisoma narrative kwenye Biblia Mwanzo sura ya 3, ya kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote, akaja akaanza kumseduce, akaanza kumshawishi Hawa.
Ndio. Ndio.
Biblia inaeleza alivyomshawishi akachukua tunda akala. Sasa mara nyingi wengi tunaishia kufahamu hapo. Huwa nawauliza hivi, Adamu alikuwa wapi wakati Hawa anakula matunda? So wengine wanasema alikuwa ameenda kutembelea huku na huku.
Oh.
Lakini ukiangalia Biblia inasema alivyokula akampa na mmewe. That means alikuwa hapo hapo. Alikuwa tu just next to her.
Ah, okay.
Alikuwa tu hapo hapo.
Wow.
Sasa wanapenda kusema alipaswa kuwa proactive. Vyovyote alivyokuwa anaitana, kama sijui ni babe, honey, mrembo, vyovyote alikuwa anaitana, mwambie mpenzi, usiongee na nyoka.
Okay.
Sasa hakulipa hiyo gharama, na it's too sad hata sasa hivi kwenye jamii tulionayo, ama kwa sababu ama mke wako au mchumba wako ana ufahamu fulani, ana uwezo fulani, labda yuko vocal, na ashukuriwe Mungu, wanawake tu generally speaking they are vocal.
Yeah, okay. Wanazungumza sana kuliko sisi.
Wanawake wanazungumza. Sasa ukimwona vile mwanaume anakuwa intimidated, anasinyaa, anaogopa.
Okay.
Sasa kuna nyakati ambazo anaongea na nyoka, unasema nitafanyeje bwana? Itakuwaje bwana?
Okay. Kumbe ndio unaleta matatizo.
Unatakiwa sasa kulipia gharama. Kuna nyakati ambazo utamwambia hapana, usipite hiyo njia, na of course utatoa sababu. Inaweza hata ika endanger, ikahatarisha hayo mahusiano, ikahatarisha namna gani unaongea, lakini ni heri muwe salama kuliko gharama ya kukaa kimya. Ni gharama kubwa sana.
Okay. Na hili swala la kuzungumza limeonekana kwa wanaume kama ni changamoto sana. Na nadhani tukikua ukilia mtoto wa kiume unaambiwa nyamaza, wanaume hawalii. Ukionewa wanaume hawalalamiki. Unalizungumziaje? Kwa sababu tumeona linaathiri mpaka mambo ya saikolojia ya wanaume, matatizo ya afya ya akili na vitu kama hivyo. Mchungaji, unalizungumziaje hili swala?
Brother, nikwambie, sio kwamba wanaume hatuzungumzi, ila tunazungumza tofauti. Sio kwamba wanaume hatuna hisia, ila tuna hisia tofauti.
Hii nzito sana. Brother anatakiwa kuisikia vizuri kwamba sisi wanaume sio kwamba hatuzungumzi, ila tunazungumza tofauti, na wala sio kwamba hatuna hisia.
Ila tunazungumza tuna hisia tofauti.
Ikoje hiyo?
Tuangalie tukiwa mpirani. Na njoo kwenye uwanja wa mpira, kule ndani wamejaa wanaume. Unaweza ukasema sasa kitakwimu asiruhusiwi kusema, lakini labda by 90%, 90% kwenda juu ni wanaume.
Okay.
Angalia ile goli linaingia. Yeah! Hakuna mtu anasema sasa 1 2 3 anzeni kushangilia.
Kweli hapa.
Watu wanavua nguo. Alafu kuna watu waliingia pale uwanjani hawafahamiani. Lakini unakuta ni tumeshikana hivi, hey, we are brothers, tunafurahi.
Yeah.
Mwanangu nilikwambia, watu unaona wanagonga tano nini.
Kweli kabisa.
Hizo ni hisia. Lakini vile vile kuna hisia negative. Timu imefungwa. Umesikia watu hadi wanajiua.
Kweli.
Manake ni hisia. Kwa hiyo kusema mwanaume hana hisia si sawa sawa. Ila ana namna tofauti ya kuonyesha hisia na ana sehemu tofauti ya kuonyesha hisia. So tukirudi kwenye hash hash, nyamaza, mwanaume alii, unaelewa, au mwanaume haongei. Actually tunapaswa kujiuliza wanaume tunaongeaje.
Okay.
Tunapaswa sisi kwa sisi kujua wanaume tunaonyeshaje hisia, na jamii inapaswa kuandaliwa kututambua wakati tunaonyesha hisia. So kuna madarasa nilikuwa nafundisha kule kanisani ya vijana ambao wana aspire kuingia kwenye ndoa.
Ndio.
Nikamwambia wanaume mara nyingi tunapokuwa na hisia, hasa hisia ambazo labda kuna jambo tunalifikiri, kama tunaingia ndani ya pango, tunaingia ndani, hatuongei sana. Kwa hiyo kutakuwa na hali ya utulivu. Kule dunia inajua mtu akiwa na hisia anatakiwa kwenda na kuanza kuongea na kufanyeje, ambayo ni tofauti.
Okay.
Tuna namna yetu ya kuvent out, namna yetu ya kuzungumza.
Okay.
Kwanza sisi kwa sisi, kama ulivyosema nisikia pale mwanzoni, tunazungumza sisi kwa sisi, tunaelewana. Tunapaswa kukaa na kuambiana brother, tunatakiwa kujifunza namna gani sisi wanaume huwa tunaongea, ili wakati naongea au wakati unaongea nijue mwanaume mwenzangu amemfika, kwa ninapaswa nijue nini cha kufanya accordingly. Unaelewa?
Kwa hiyo sio kwamba tusizungumze, tukubaliane tunazungumzaje?
Yep. Ndio. Lakini vile vile na jamii kwa upana wake lazima ijue ya kwamba mwanaume anazungumzaje. So, kwa sababu mwanaume anaweza asilalamike, asipige makelele. Mi nimekuwa kwenye kazi ya uchungaji, nimekuwa kwenye kazi ya ushauri.
Ndio.
Mbele yako wanaweza wakaja watu wana cases za ndoa. Kuna mmoja unaweza ukamwona yuko vocal sana. Mara nyingi ni upande wa jinsia ya kike, yuko vocal sana. Mwanaume ametulia tu, ametulia tu. Lakini baadaye unavyoendelea kulisikia hili swala, unagundua huyu jamaa mbona alikuwa haongei na kama mambo yamemkaba sana. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo tunapaswa pia kuambiwa namna gani tuongee, lakini na jamii iandaliwe wakati mwanaume anaongea. Tumsikilizeni. Wanaume wengi wanaumia na sengine wamekuwa wakilalamika, ila sauti yetu iko chini na namna yetu iko chini. Sisi badala ya kupandisha sauti tunashusha sauti.
Okay. Huwa tunashusha.
Badala ya kuwa na maneno mengi tunapunguza maneno.
Hii imenigusa sana. Unajua kwa kweli inabidi tuelewane kwa sababu kama ulivyosema hisia nimegundua kweli kumbe tunazo.
Yep.
Yaani inawezekana alo, mwanaume brother, Sikia hiyo na uichukue. Hakikisha unazungumza, nazungumza na mwenzako, mkubaliane mnazungumza vipi, yasikufike hapa brother na ukakubali kufa nayo. Lakini sasa brother James, baada ya kuwa tumezungumza hizi dhana za wanaume na tumeona hayo madaraja mbalimbali, changamoto gani ambayo ipo inasababisha kwa watu wanashindwa kuyafikia na hata wakiyafikia wanashindwa kufanya vizuri? Kwa mfano umezungumzia kuhusu daraja la kuwa mume. Tumeona sasa hivi vijana wengi sana wakiwa wanaogopa kuoa na wengine wanakimbia kuoa. Atapata mtoto lakini hataki kuoa. Unazungumziaje hii? Na ni jambo ambalo imekuwa kasumba kwenye jamii yetu.
Yeah, that's very tricky. Nimecheka kwa sababu nimekumbuka ukiona jambo hadi linaongelewa na rais wa nchi, ujue hili jambo ni zito. Nakumbuka nilimsikia rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anasema kwamba vijana, na alizungumza kitakwimu akiwa Dar es Salaam nafikiri, alizungumza kitakwimu kwamba asilimia fulani, sikumbuki sasa, siwezi kusema takwimu ambazo sikumbuki, lakini alizungumza akataja figures ya kwamba hawaoi vijana na hasa wa kiume.
Okay.
Na kwa nini haitokei? Kwa sababu jambo ambalo nilisema mwanzoni,
Ndio.
sisi wanaume, moja ya tatizo letu kubwa brother, nikwambie, bonge ya tatizo, ile ego yetu inatuambia you know it all. Yani wewe umekuja na kila kitu ndani yako, unajua kila kitu.
Unajua.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinatunyonga balaa ni kukataa kujifunza. Kukataa kujifunza.
Kukataa kujifunza.
Yaani tumegoma.
Brother, unasikia? Kukataa kujifunza.
Hata kwa mfano sasa hivi sema unaitisha session ya wanaume, watakuja watu wachache, ni kwamba ataenda kutuambia nini?
Okay.
Kuna hiyo ego ambayo tunayo kama wanaume, na sasa ili uendelee mbele natakiwa unyenyekee.
Okay.
Utasikia accusations, sijui wanawake wengi wako kwenye nyumba za ibada na vitu vya namna hiyo, kwa sababu wanataka kujifunza. So sisi tuna hiyo issue. Na sasa unaenda kwenye ndoa, ndoa sio tendo la ndoa tu, sio tendo la ndoa tu.
Ndoa? Okay.
Tendo la ndoa kwa vile ni urithi wa kibiolojia, si hata panya, mbwa, bata mzinga wanafanya.
Okay.
Kwa hiyo wengi ambao wanaenda kwenye ndoa wakiwa na ufahamu tu ni kwenda kufanya tendo la ndoa, hawahitaji kujifunza. By the way, mimi nafundisha pia mambo ya vijana wanaoingia kwenye ndoa. Huwa kwa mfano kwenye sessions za wanaume wanapenda kuuliza, ni nani alikuintroduce kwa mara ya kwanza kwenye mambo ya mapenzi? It's funny. Mwingine dada wa kazi, mwingine mtoto wa baba mdogo, mwingine walikuwa sijui kama hiyo michezo iko sasa hivi tayari bado wameenda kujificha kule. Kwa hiyo sasa wengi wamejifunza hata vibaya, wengine kwenye pornography, naelewa, wameangalia kwenye picha za ngono.
Okay.
Sasa picha za ngono watu wanarekodi, wanaambiwa kabisa cut, anza upya.
Mm.
Sasa wengi wamejifunza vibaya. Point yangu, kwa nini wanaume hawafiki, wengi hatufiki kwenye madaraja ni kukataa kujifunza.
Ndio.
Kama ambavyo nikwambia, kwenye jamii zetu kulikuwa kuna mafunzo maalum ya kuwafundisha watu wahame, na katika kuwafundisha ndio wanafundishwa namna gani ya kuwa kama mlinzi, namna gani ya kuwa kama mpaji, provider, namna gani ya kuraise watoto.
Okay. Okay.
Bro, hii kitu haitokei automatically. Haya, pam pam pam, umerukaruka huko, mtoto huyu hapa.
Okay.
Umerukaruka huko, wa pili huyu hapa. Hivi huwa wanalelewaje?
Ndio unashtuka.
Ndio najifunzia. Sasa it's very bad kujifunzia kwa watu.
Okay.
Kama ambavyo huwezi kuchukua mtoto wako ukaenda kwenye shule fulani alafu wakakukaribisha kwambia samahani, bado hatujaajiri, lakini meanwhile mtoto wako utamwacha achezecheze na hawa wadada walioko hapa au hawa vijana walioko hapa.
Mm. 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 Wakati tunaendelea kusubiri walimu.
Huwezi wakati huwezi kuacha mtoto wako kwenye mikono ya mtu ambaye yuko untrained.
Huwezi kukubali.
Lakini ajabu ni kwamba tunataka wazazi watuamini na binti zao wakati sisi hatuko trained kwa ajili ya ndoa.
Okay.
Yeah, hatuko trained kwa ajili ya wanaume.
Kwa kumbe ishu yenyewe sio kwamba waolewaji hawapo. Ishu yenyewe sio kwamba hawezi kuoa, ila hawataki kujifunza na hawataki kukubaliana na majukumu yanayoambatana na hizo hatua.
Yep. Sawa sawa.
Brother James, umeongea vitu vikubwa sana ambavyo brother aliyeko kule akivizingatia vitamsaidia. Kwa hiyo Unajaribu kuniambia kwamba tunabidi turudi kwenye yale madarasa sasa ya jando, turudi kwenye madarasa ya unyago, inabidi turudi kwenye madarasa mengine ya kijamii na ya kidini ambayo yapo kwa ajili ya kuandaa watu, si ndio?
Exactly. Sawa sawa. Yeah. Nachosema tuwe na labda na caution kwa sababu ya zama zimebadilika. Nyakati hizo kulikuwa kuna jamii inaishi tu sehemu moja na watu wanakuwa pamoja, kwa hiyo wanachukuliwa kama rika, wanapelekwa. Tunaweza tukawa na kama modern jando, lakini point ni kwamba tujifunze.
Okay.
Kwa hiyo tuwe na hayo makusanyiko ambayo tutakaa tutajifunza. Mimi ninaandaa kambi za wanaume ambayo naziita bootcamp.
Okay. Bootcamp.
Bootcamp na kusanya idadi limited ya wanaume. Kwa mfano ya mwisho nimefanya mwezi wa ngapi tena, kama nakumbuka mwezi wa 4 sijui wa 4 yeah.
Okay.
Unachukua limited number, kwa mfano wanaume 20 kwa ajili ya kuwasaidia mmoja mmoja. Tunaenda porini ambapo of course wanaume naoenda nao hawapajui tunaenda wapi.
Okay. Oh.
Tunaenda kwenye pori ambalo wao hawajui, na of course wanaenda usiku, kwa hiyo hawajui hata direction.
Okay. Ili asije akatoroka labda.
Tunaenda ili wasije wakatoroka.
Ikana wa moto sana huko.
Wasije hizo zinaitwa siri za kambi.
Sawa, sawa.
Well, tukiwa kule tunaenda sehemu ambayo hakuna kitu isipokuwa ardhi.
Oh.
Hakuna chochote, hakuna sijui huduma gani, hakuna huduma gani. Na jambo la kwanza mwanamume anapaswa kujua, hey, unalipia gharama, kwa jenga nyumba yako hapa. Of course tunawarushia mahema yale, wanayatengeneza vizuri, wengine ndio mara ya kwanza wanayaona. Wanachimba choo chao, sehemu yao ya kujisaidia, sehemu za kujistiri.
Okay.
Wanafanya kila kitu wenyewe. Hawajui maji yanapatikana wapi, wanaanza kutafuta. Naelewa. So na kwa nini nawapeleka kwenye mazingira kama ya porini? Kwa sababu tuko wired tofauti, sisi na wanawake tuko wired tofauti. Na haimaanishi sisi ni bora kuliko wao au wao ni bora kuliko sisi.
Ndio.
Napendaga kusema just different.
Sasa.
Ni tofauti tu.
Kwamba sio kwamba wao ni bora kuliko sisi au sisi ni bora kuliko wao, lakini we are just different.
Kuliko we are just different. Na ni vizuri ku celebrate differences.
Okay? Wow.
Yeah, ile swali la nani kama mama huwa ni swali illogical. Mama ni mama, baba ni baba. Wako tu tofauti.
Brother, unaisikia hiyo? Wasitutishe.
Sasa tunajifunza kwa tofauti. Wanaume tulivyo tunapenda, yani vitu vinaingia sana kwa vikiwa experiential.
Okay. Ukipitia.
Tunajifunza kwa kuvipitia. Kwa mfano, huwa nawafundisha wanandoa, mara nyingi wanawake wana uwezo wa kudiscern, kupambanua. Unaweza ukaja na rafiki zako watatu wanne, alafu unasema tunataka kuanza biashara, alafu anakuita baba nani? Njoo. Akamwambia sawa, ila ile mshikaji yule sio sawa. Alafu naambia hamna, wewe umemjuaje? Kwani unamfahamu? Umesoma naye? Akamwambia hapana. Basi tu. Sasa wengi huwa ukipita hivi unaenda unafanya, unafanya, baadaye unapigwa. Ukipigwa unaweza usije ukasema, ila ile experience ndio fundisho lako. So wanaume tunajifunza kwa kuexperience vitu.
Okay.
So napeleka porini, tutaamka alfajiri sana, tutalala very late, tutakimbia, tutafanya zoezi hili, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutaandaa chakula chetu, tutafanya hivi. Yale mafunzo yanayotokana na ile experience hayatakaa yatoke kwenye mioyo ya wanaume.
Okay.
Ndio maana shughuli zote ambazo ni experiential zinawavuta sana wanaume.
Okay.
Yeah.
Nimeipenda sana hiyo brother, na kwa wakati huu, wakati brother anaendelea kutufuatilia pale, nitamani tupate korosho kidogo hapa. Anasema sisi wanaume hivi vitu vya mbegu mbegu hivi vinasaidia nini mchungaji? Unaweza ukatudokeza? Huwa tunasikia ni vitu ambavyo
Mimi ngoja kwanza ni enjoy zabibu.
uenjoy kwanza zabibu za Dodoma.
Yeah,
Lakini mchungaji
nawatania watu endelea kusema Dodoma ni mbaya, zabibu utaendelea kuzisoma kwenye Biblia.
Yeah. Huyo mchungaji anasema kwamba kwa wale ambao hamjawahi kufika Dodoma, fika Dodoma, na ukifika Dodoma hakikisha unapata zabibu. Brother aliyeko kule amejifunza vitu vingi na tumetazama zile dhana. Na wakati nasoma kile kitabu cha Mimi ni Mwanaume niliona umezidefine kama misuli. Lakini nikagundua moja ya kitu ambacho Wanaume wengi tumekuwa tuki struggle ni kuvimba, yani ni kuonekana. Yani hata ukimkuta baba nyumbani anatamani yeye ni mtu wa maelekezo, au yeye ndo mtu anakula mapaja, au ndo mtu, yani mtu wa kuheshimiwa. Sasa hiyo ikoje? Au hii misuli ni hiyo kuonyesha umwamba fulani kwa sababu baba ndiye baba?
Okay. So ninatokea kwenye hii dhana ya kwamba kwanza wanaume, sisi wanaume tunapenda tuonekane, tutambulike, tuheshimike. Na sio kupenda kwa maana ya kuchagua mimi. Wired, tuko wired hivyo.
Okay.
Na kama nisema mimi ni mchungaji, ukisoma kwenye Biblia wakati mzee mmoja anaitwa Daudi, mfalme mmoja maarufu sana, Daudi anakaribia kufa, akaita mtoto wake wa kiume anaitwa Suleiman. Na katika kuzungumza naye, mmoja ya jambo alimwambia ya kwamba mimi ninakufa, anamwambia jionyeshe kuwa ni mwanamume.
Hold on. Hold on, hold on, Brother James. Kwamba
Jionyeshe kuwa ni mwanamume.
na alikuwa ni mwanae. Kwa hiyo hebu nifafanulie hapo. Na maana alikuwa ajui kama mwanae ni wa kiume.
Anafahamu, mtoto anafahamu, lakini kuna vitu ambavyo kama ambavyo tumeshaanza kudefine kule, lazima vitokeze nje.
Ndio.
Huwa napenda kusema kwa kifupi, nikitaka kufupisha hapo, wanaume ni kwa ajili ya kuonyesha.
Okay.
Na ndio ni kwa ajili ya kuonyesha.
Wanaume ni kwa ajili ya kuonyesha.
Na utagundua kwenye stage zote, kwenye hii ngazi ya kibiolojia, mtu atataka aonyeshe maumbile maumbile. Yeyote ambaye anaishia kuchota tafsiri ya wanaume kwenye mambo ya kibiolojia, anapenda kuonyesha mambo ya kibiolojia pia.
Okay.
Anaonyesha misuli, which is not bad, si vibaya. Mimi mwenyewe napopata muda na nyanyua nyanyua vyuma, ni vizuri kuonekana vizuri.
Yeah. Okay.
Lakini utaenda mbele, angalia hata kwenye mambo ya ngono, sexuality. Angalia wanaume wengi, hadi kuna nyimbo si mwanaume mashine na nini. Mambo ya kibiolojia napenda kuonyesha kupitia maumbile yetu. Wanaume ni kwa ajili ya kuonekana. Vile vile kwenye maamuzi, mwanaume aonekane anafanya maamuzi. Mwanaume lazima awe na akili nzuri, awe mtulivu, aonyeshe kuna maamuzi yakifanywa. Ndio maana hata kwenye Biblia unasikia anasema fanyeni kiume. Yaani anatoa maelekezo kwenye labda kanisa, anasema mtende hili jambo kiume. Kwa hiyo kuna namna wanaume wanatenda mambo.
Wanatenda. Sawa sawa.
Namna mojawapo ni namna ya kufanya maamuzi. Kuna namna wanaume ambao wanafanya maamuzi.
Kwa kuna namna wanaume wanafanya. Hiyo nzito sana, brother yule kule anatakiwa kuisikia.
Wanafanya maamuzi.
Kuna namna wanaume wanafanya. Kwa kujionyesha, unajionyesha unawazaje, unatendaje kama mwanaume.
Nafikiria kama mwanaume. Yeah.
Okay.
Kwa mfano kuna jambo linahitaji maamuzi hapa. Kwa mfano nijichukulie mimi.
Ndio.
Mimi ni mume, ni baba. Kwa mfano mtoto wangu kuna jambo linamtatiza, analia. Alafu na mke wangu anaye labda anashangaa, naye analia. Alafu na labda mtoto analia, sauti ya kwanza, mama sauti ya pili. Na mimi nije niweke besi kweli?
Ongeza sauti ya tatu.
Hapana. Kwa hiyo lazima kuna namna mwanamume lazima nijionyeshe, lazima nilihandle hili jambo. Kuna kuhandle pressure, kuna kuhandle stress, kuna namna ya kuelekea mambo kama mwanaume.
Na Brother James, wakati unaendelea kuna kitu kikapita kichwani. Kumekuwa na wimbi kubwa sana sasa hivi la ukosefu wa nguvu za kiume. Sijui kama umewahi kulisikia, na kama umewahi kulisikia unalizungumziaje? Linahusiana vipi na wanaume, na je, ni kweli hili tatizo lipo au linakuzwa au limebeba ajenda fulani fulani?
Well, saa ingine ukiingia mtandaoni unaona mambo yanazungumzwa na nini, lakini kuna factors nyingi. Kuna factors nyingi. Factors nyingi sana. Nimefanya counseling, nimekaa na wanaume, nimefanya ushauri. Kuna vitu vingi vinachangia. Kuna vitu ambavyo kwa mfano kuna jambo ambalo limetrap wanaume wengi sana. Ndio wateja wakubwa wa soko la picha za utupu, pornography.
Okay.
Na pornography sio tu zinamaliza nguvu za kiume, hasa kwa wanaume ambao baada ya kutazama wanafanya masturbation, lakini vile vile kwa kadiri ambavyo wanatazama zile picha zinaumiza
Okay.
saikolojia yake.
Okay.
Kwa hiyo ili kwa mfano aliye kwenye ndoa, ili aweze sasa kuwemo kwenye tendo la ndoa, tayari ana images nyingi, ata struggle sana kuzikata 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 mpaka aridhike na huyo mwanamke anayemuona hapo. Kwa hiyo kuna matatizo mengine tunajiingizia wenyewe.
Okay.
Lakini kutokea kwenye engo ya kiroho ni kwamba vita kubwa, ukitaka kuangusha jamii yoyote, shambulia wanaume. Umemaliza.
Hello.
Shambulia wanaume. Na sasa vita kubwa imeelekezwa kwa njia hiyo, kuua manhood.
Okay.
Maana yake unakosa wa baba, unakosa waume, unakosa wafanyaji wa maamuzi, unakosa walinzi. So wanaume wameshambuliwa, tumeshambuliwa namna hiyo. Kuna factors nyingi zingine, kuna cases ambazo tumeshughulikia hizo za mambo ya nguvu za kiume purely za kiroho. So unaomba, unakemea, mavitu yanaachia. Lakini kuna hizo ambazo nimesema kama zimekaa namna.
Ni mambo yana.
Lakini vile vile ni kuhype. Kuna vitu tunavihype sana, tunavikuza.
Okay.
Kuna vitu vimekuzwa kwa sababu ya biashara za watu.
Okay.
Kwa mfano kuna wakati labda kuna vinywaji vinauzwa. Kinywaji tu kwa mfano labda tuseme chai. Kuna mtu anasema ukitaka uuze ongeza neno nguvu za kiume. Chai ya nguvu za kiume.
Inaongeza nguvu za kiume.
Korosho za nguvu za kiume.
Za nguvu za kiume.
Na ni zabibu ya nguvu za kiume. Kwa hiyo ili watu wafanye biashara, saa ingine wamehype.
Wamekuza.
Na baadaye hata unaanza kujisikia hivi sina nguvu za kiume. Unaanza hivi mimi sina. Kwa sababu jambo limesemwa sana.
Brother James bana unanipa raha sana. Yeah, hii ni Brothers Keeper, sisi kwa sisi na sisi na wewe. Kwa hiyo brother unayetufuatilia, tuko na Brother James leo na tumezungumza mambo mbalimbali, tumezungumza dhana za wanaume, tumezungumza mifano mbalimbali na amezungumzia nguvu za kiume, akasema kuna mambo ukiyafanya yatakusumbua. Kwa hiyo ni vitu vya kuobserve discipline ambazo zipo kwenye jamii yetu ili usije kupata tatizo hilo. Lakini tamani tuguse Brother James upande mwingine wa shilingi, wa hili wimbi sasa ambalo linakuja pia, ambalo linaenda kuwa ni janga la kidunia. Na tumeona lina mambo mengi, ila nitamani tulizungumze kama wanaume kwamba kumekuwa na hii swala la mapenzi ya jinsia moja. Na limeanza sana kuwaathiri wanaume kwa sehemu kubwa, kwa sababu ndo tuliona ni kundi ambalo kidogo ni resistant, lakini sasa hivi tumeona wanaume nao wameanza kuafektiwa kwa kasi na mashambulizi yako kwao. Unalizungumziaje kama mwanaume?
Ya, ni jambo zito, jambo nyeti sana. Ukiangalia mtu mmoja akasema ukitaka kujua hata sasa hivi wanadamu wanazidiwa akili na wanyama, kajaribu kumkamua ng'ombe dume. Unataka kwenda kumkamua. Ni zaidi ya kuwa wanyama.
Okay.
Na kwenye neno la Mungu inaitwa akili zisizofaa. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza anasema Mungu akawaacha wafuate akili zisizofaa. Na unajua ni kwa nini? Hili ni jaribu ambalo lipo kuanzia dunia imeanza. Wanadamu wanajaribiwa kujaribu kidogo kuvuka mipaka ambayo Mungu ameiweka. Ndio matatizo yanaanzia hapo.
Okay.
Hivi unajua haya mambo yote yanaisha pale ambapo tutaheshimu tu mipaka. Matatizo mengi unaona. Ukiniambia sijui watoto wa mtaani, chochote, nitakwambia tatizo linaanzia kutaka kuvuka kidogo mipaka ambayo Mungu ameiweka.
Mipaka ya Mungu.
So mmoja ya mpaka ambao Mungu ameweka ni namna gani viungo vya miili yetu vitatumika. Na kwa nini nataja sana Mungu? Na narejea sana Mungu kwa sababu ninachokiamini deeply in me, ndani yangu, ni kwamba theolojia ya mtu, sasa theolojia isikuchanganye.
Okay.
Theolojia ni elimu ya Mungu.
Aha.
Theolojia ya mtu inaamua olojia zake zingine. Yaani biolojia, anthropolojia, olojia zingine zina namna gani unamjua Mungu.
Okay. Okay. Mungu ambao ndo theolojia.
Theolojia inaamua namna gani unajua vitu vingine.
Okay.
So kwa mfano namna gani tunazungumza, namna gani tunahusiana, actually ni matokeo ya namna gani namjua Mungu. Kwa hiyo namna gani ninatumia mwili wangu, yani biolojia, inaamriwa sana na namna gani namjua Mungu.
Nikimkataa Mungu, na hapa sizungumzii religiously, kidini ile, dini yangu fulani, ninaenda nyumba fulani ya ibada, sizungumzii hiyo. Nazungumzia conviction ya ndani ya mtu binafsi. Sababu unaweza ukawa mwanadini mzuri, una jina lako liko kule kwenye kitabu cha dini, lakini hauna mahusiano binafsi na Mungu. So nazungumzia ni deep conviction kumuhusu Mungu. Ukiwa na hiyo deep conviction, hivi ndivyo navyomjua Mungu. Hata wachome nyumba zote za ibada, hivi ndivyo navyomjua Mungu. Sasa huo ujuzi wangu kumuhusu Mungu unaniwekea mipaka, kuna maeneo unanizuia, kuna maeneo unaniruhusu, inaamua namna gani nifanye vitu vingine vyote, unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo ili wimbi la ndoa za jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja, actually huwa ni kipimo cha theolojia ya jamii.
Sawa sawa. Ya jamii.
Nimeishi nchi za Ulaya kaskazini, nchi kama Finland. Mojawapo ya changamoto ni nchi ambayo ukienda wengi sana wanafurahia. Nchi inaongoza kwa elimu duniani, ndio nchi ya kwanza kwa elimu duniani.
Ndio. Okay.
Nchi inatoa huduma za afya vizuri.
Sawa.
Superstars wengi duniani wana madaktari Finland.
Okay.
Ina mifumo ya mambo ya kijamii super duniani.
Okay.
Na guess what, kwenye ranking ya nchi zenye furaha duniani ni nchi ya kwanza.
Pia wako vizuri. Ya kwanza.
Nchi zenye furaha duniani.
Zenye furaha. Okay.
Lakini kwa mtu ambaye uki zoom in uangalie hii jamii, ni jamii ambayo kuna ulevi uliopitiliza.
Okay.
Ni jamii ambayo kwa mfano ukienda kwenye kituo kama sisi tunasema kituo cha daladala, hizi public transport, ukienda ukasimama hivi, haufiki na kugeukiana hivi tulivyoangaliana. Wafini ni nadra wanatazamana machoni. Kwa hiyo unafika mnaangalia kule basi litakapo, kama ni basi nakuja hapa, kwa hiyo wote tunaangalia basi itakapokuja, tunatazama namna hiyo, na mtu kuna umbali amsogeleani. Ni jamii ambayo inahisiana.
Okay.
Ni jamii ambayo kiwango cha mapenzi ya jinsia moja kiko juu sana.
Okay.
Unaona? Sasa hicho ndio dunia inaita furaha. Na wengi tunatamani hivyo.
Ya, na ndio nitaka kuuliza, sasa inakuwaje?
Hiyo furaha gani? Ndoa kule hazikai, zinamwagika mwagika.
Okay.
Mtoto wako ana miaka 6 anaweza kaenda kukushtaki, kama niseme hapa kwenye dawati la jinsia lile. Anaenda kukushtaki. Akikushtaki unaweza wewe ukaambiwa uhame nyumbani kwa sababu wewe ni abusive.
Mwanao anakushtaki alafu wewe ndo unaondolewa nyumbani.
Anakushtaki. So point yangu ni kwamba ukizifuata jamii za namna hii, ili ni taifa linajitambulisha. Finland ni taifa linajitambulisha, ni taifa la kidini. Actually ni taifa la Kikristo linajitambulisha hivyo.
Okay.
Lakini ni religious, kidini tu. Ni kidini tu.
Okay.
Sasa ndicho ambacho nakisema, mnaweza mkawa na dini lakini hamna conviction kumuhusu Mungu.
Dini, lakini
So
kwa dini haitoshi. Wewe unamfahamu vipi Mungu?
exactly.
Okay.
Kabisa, kabisa. Kwa hiyo haya yanayoendelea yanatuonyesha theolojia mbovu ya jamii. Kwa kama tutataka kusaidia, tunaweza kuweka sheria ambayo ni serikali, of course yenyewe sasa haifundishi theolojia, ndio itaweka, ndio imewekwa kwa ajili ya kazi hiyo, na neno la Mungu nasema ni watumishi wa Mungu serikali. Kwa serikali itaweka sheria, hiki na hiki sio sawa, hiki na hiki sio sawa.
Okay.
Lakini watu hawana ile motivation ya ndani ya kutenda sawa na kuacha yasiyo sawa, ambapo ndipo tunapaswa kuirudisha jamii kwenye theolojia, elimu kumuhusu Mungu
Brother James, umezungumza vitu vingi sana na vikubwa. Na tunazidi kujiona wanaume nini sasa ile sababu ya kusema unapobeba majukumu umlinde mke wako, umlinde mwanao, kwa maana haya mambo yakianzia kwenye ngazi za familia inawezekana tatizo lisiwe kubwa kama ambavyo liko sasa hivi duniani.
kabisa.
Lakini pamoja na kwamba tuna sheria na umesema tatizo ni la mtu mmoja mmoja na namna ambavyo anamfahamu Mungu. Na nini wito wako sasa kwa jamii ili tuweze kupambana na hili janga? Kwa sababu kuna watu kama sasa hivi kwenye jamii unakuta anasema kabisa hapendi, anachukia, lakini tunafanya nini sasa ili kukiokoa kizazi hasa kinachokuja? Kwa mfano kama tamaduni za Kiafrika kama zimejitanabaisha kwamba huu sio utamaduni wetu, lakini tunafanya nini?
Unaweza ukashauri nini jamii sasa ifanye kupambana na hili janga?
Ninatambua kwanza kuna wadau wengi kuliendea. Mdau mkubwa ni serikali, jamii, na jamii na vitu vingi, na sehemu ambapo jamii inazaliwa ni sehemu inaitwa familia.
Okay.
Bahati mbaya pia na familia yenyewe imeshambuliwa. Sasa hawataki familia.
Na watu wengine hawataki familia kabisa.
So mabadiliko yoyote duniani ya maana huwa hayaanzi na timu kubwa sana, jamii kubwa sana, hayaanzi na watu wengi.
Okay.
Hata haya mabadiliko tunayoona Afrika kwa mfano, sio ya kudai uhuru na nini, yalianza na mtu mmoja ambaye yuko convicted, anaona hii ndio njia sahihi ya kwenda, akasimama na anaanza kwake, anaanza na yeye mwenyewe. Na moja ya changamoto labda kwenye hili ni hypocrisy, unafiki.
Okay.
Mtu hapa mbele ya kamera anasema hapana, hapana, alafu nyuma ya pazia anasema mimi mwenyewe napenda. Sasa sio sawa sawa, unafiki.
Inakuwa sio.
So inapaswa nianze mimi.
Okay.
Namna ya kupunguza tatizo ni mimi kutokuwa sehemu ya tatizo. Kwa napaswa nianze mimi, kwa kila mmoja wetu yeye anapaswa kuanza.
Sasa.
Lakini vile vile tuende kwenye ngazi ya familia. Tuseme kwenye ngazi ya familia, tuzungumze kwenye ngazi ya familia. Hiyo sasa nasema kwa jamii kwa ujumla. Lakini vile vile ndani ya jamii tuna hii ambayo mimi ndio naita component muhimu sana, ambayo ni component ya imani.
Okay.
Imani au lugha mnatumia dini, hizi nyumba za ibada. So nimesema theolojia ya mtu inaamua lojia zingine.
Ndio.
Ikifundishwa kutokea kule, na wasifundishwe hapana, wasifundishwe usi, don't. Wafundishwe tu kumfahamu Mungu, kumwelekea Mungu. Alafu mtu akiwa convicted na uelewa wake kumhusu Mungu, itaamua namna gani aendee mambo mengine kwenye maisha.
Asante sana Brother James, umezungumza na brothers wengi sana na wamekuwa wakikufuatilia. Lakini sasa japo kwa walau dakika tatu, unasikilizwa na brothers kule, wanatamani kusikia ni neno gani sasa unawaachia wanaume wote kwa ujumla wao, kama mwanaume mwenzao ambaye umeshavuka hatua mbalimbali za kuwa mwanaume mpaka umefikia kuwa baba, father figure. Unawaambia nini wanaume wengine hasa brothers ambao wanafuatilia kipindi chetu?
Asante. Ninashukuru sana. Kwanza it's a privilege na mimi nashukuru kupata nafasi hii. Kila brother ambaye unanitazama, lazima tufike mahali tujue ya kwamba siyafahamu mambo yote. Na ni vizuri sana siyafahamu mambo yote. Kwa hiyo tuwekeze kwenye kujifunza. Tuwekeze kwenye kujifunza. Kujifunza whether ni kwenye mifumo rasmi, lakini kujifunza kwa brothers wengine, kujifunza kwa exposure. Lakini point yangu nataka kukaza wanamume tukubali tufike mahali tujifunze. Hilo ni jambo la kwanza muhimu sana.
Sasa.
Tujifunze kila kitu, kila kitu, ndoa, namna ya kuwa mume na kila kitu.
Okay.
Lakini jambo la pili ambalo nataka nihimize vile vile kwa nguvu ni kwamba ni vizuri tujue wanaume tuko kwenye shambulio.
Okay.
Unasikiaga ile kwenye mambo kwa mfano ya wanyama, si mbuga za wanyama, unasikia spishi ambayo inashambuliwa, ambayo inatakiwa iondoshwe, imekaribia kuondoshwa. Hivyo hivyo wanaume sasa hivi ni wachache. Ni spishi ambayo tunashambuliwa. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamume basi jilinde. Jilinde, jitunze, linda afya ya akili yako, linda afya ya roho yako, linda afya ya mwili wako, kwa sababu tuko wachache brother. Jitunze, yani bakia basi hata wewe. Jitunze. Lakini jambo la tatu na la mwisho ambalo nataka nilisisitize kwa nguvu ni kwamba mwanamume yeyote asiye na mahusiano binafsi na Mungu ni as wild as an animal. Mwanaume asiye na mahusiano na Mungu ni wa hatari, sio kama tu mnyama, kuliko mnyama, kuliko mnyama. Ukiondoa the God factor kwenye moyo wa mtu, mtu anaweza akaua, mtu anaweza akalawiti, mtu anaweza akabaka. So nataka kuchallenge kila mwanamume ya kwamba wekeza muda wa mahusiano binafsi na Mungu. Labda uniruhusu kwa sekunde kadhaa ni expand hii. Kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 8, amzungumzia mzee mmoja ambaye watu wengi wa imani tunakubaliana naye, anaitwa Ibrahim. Mzee Ibrahim yeye ndio Baba wa baadaye taifa la Israel. Na kwenye Biblia inaonyesha kwamba Ibrahim alitoa sadaka fulani, na baadaye maelezo yanasema kwenye mstari wa 8 sura ya 7 wa Ibrania, na haiwezi kukanushika au kupingika, au inaweza kudhaniwa ya kwamba Lawi, sasa Lawi ni kizazi cha 4 cha Ibrahimu, naye alitoa sadaka alipokuwa kwenye viuno vya baba yake.
Okay. Oh.
Kwa hiyo mimi sahii ninapotoa sadaka, mimi sahii ninapofanya ibada, ninapoomba, ninapoabudu, sifanyi kwa ajili yangu tu, ninafanya kwa ajili ya generation mpaka ya 4. Na ukifuatilia maandiko yote yanaonyesha hivyo, tamaduni zote zinaonyesha hivyo, ya kwamba kuna patterns ambazo wazazi wakizifanya haziathiri tu watoto au wajukuu, zinaathiri mpaka kizazi cha 4. So nawaambia hivi wanaume, kama we ni mwehu sana, yani kichaa sana, yani hutaki mambo ya ibada, basi uwe sober enough, yani uwe na akili timamu kujua ya kwamba acha nifanye kwa ajili ya kizazi changu cha 4. Kama wewe ni kichaa, basi usifanye kwa ajili yako, fanya kwa ajili ya kizazi cha 4.
Brother James, tunakushukuru sana kwa madini ambayo umeweza kushare na brothers kwenye Brothers Keeper.
Nashukuru sana.
Lakini ulisema wewe ni mwandishi, ningependa tupate angalau vitabu kadhaa ambavyo umewahi kuandika kama ambacho mimi nimesoma cha Mimi ni Mwanamume, ambacho nadhani wanaume ni vizuri wavitafute na wajifunze.
Sawa.
Inaweza ikawa imezungumzia wa elimu ya wanaume moja kwa moja, au inaweza isiwe moja kwa moja elimu ya wanaume, lakini pia kwa mtu mwingine anayetamani kujifunza kwako, anayetamani kukusikia tena, wapi anaweza akakupata?
Okay. So nimeandika zaidi ya vitabu 50. Because siwezi kuviorodhesha vyote hapa.
Oh. Okay.
Ninaweza kutaja ambavyo vitasaidia brother ananitazama. Moja, hicho Mimi ni Mwanamume.
Okay.
Na hivi vitabu vingi ninavitoa bure kimtandao.
Oh. Oh.
Mtu anahitaji anavipata.
Zile ebooks.
E-books haimaanishi sio vya thamani, ila kwa ajili ya kuipenda jamii yangu wewe ambaye umesoma unajua mimi nina tafiti, nina explain concepts, kwa ni vitabu vizuri.
Ndio.
Kwa Mimi ni Mwanamume, kuna kitabu kinaitwa Shujaa Aliyejeruhiwa.
Okay.
Na wanaume wengi tuko hapo, we are wounded, tumejeruhiwa. Kwa hiyo kitamsaidia mtu kunavigate. Alafu kitabu cha tatu kinaitwa Amri 10 za Kambi.
Amri 10 za Kambi.
Hivyo ni vitabu vya wanaume, hivyo vitatu vyote ni vya wanaume.
Sawa.
Amri 10 za Kambi.
Asante sana kwa kuwepo kwenye Brothers Keeper, na naamini kama ambavyo tunasema Brothers Keeper kwamba ni sisi kwa sisi kwanza, halafu sisi na wewe. Tunaamini kuna kitu umekipata kutoka kwa Brother James, na kama Brothers Keeper tunamshukuru sana kwa wakati wake na nafasi yake ya kuwepo hapa.
Nashukuru sana.
Lakini wewe brother ambaye umeweza kupata kitu hapa, hakikisha unamwambia na mwenzio, na hakikisha unapata nafasi ya kutafuta vitabu hivi ambavyo vimetajwa hapa, unapata nafasi ya kujifunza ili usiwe tu mwanamume, uwe mwanamume wa mguso, uwe mwanamume aliyefundishika na akajifunza. Asante sana kwa kuwepo kwenye Brothers Keeper. Ni sisi kwa sisi kwanza, halafu sisi na wewe.